Audio Jungle. Audio Jungle.
So karibu.
Yeah.
Ndo. So guys, I hope you're all doing well. I hope mmekuwa poa the whole of this week, si ndio? Tuko katikati ya wiki bado inaendelea vizuri.
Mm-hmm. Yeah, yeah.
So welcome to Solid Fluid Podcast. My name is Naomi Mbugi, and today I have someone with me, a new face. So nataka ajiintroduce, atuambie anaitwa aje, majina zake zote na my AKAs.
Okay, so my name is KC. I'm KC. My jina za ID hizo tuachie serikali. Hizo ni za serikali.
Hizo si za hapa.
Ah, hizo si za hapa, hizo ni za serikali. But like on social platforms, I'm KC. So let's say I do music, but at the moment I'm trying to, not I'm trying to, I do music and videography. Yeah.
Wow.
So yeah, at the moment I'm doing, yeah, that's basically me.
Uko kwa industry sahi bado una maneuver.
Yeah, tuseme, yeah, I'm maneuvering in the industry.
That's nice. Yeah.
Yeah, let's say that.
That's great.
Yeah. Mm-hmm.
So today nimekuita hapa nataka tuongelele your music career of course.
Mm-hmm. Mm-hmm.
'Cause nimecheki lately aki mpaka inanigwa.
Yeah.
Okay, anyway guys, there's a cat here disturbing my ass.
Uh-huh.
So anyway, sorry. So I want us to talk about your music.
Mm-hmm.
Of course, you're an upcoming artist, yeah?
Yeah.
And nimeona kazi yako by then ni poa. You know, nimeona kwanza the latest song you released the other day, like 3 weeks ago, you know, Hopeless Romantic.
Shukran sana, shukran. Uh-huh. Yeah. You know, like yeah.
Hey, Juju. You guys should check that song on YouTube. It's amazing. Niliona nikapo.
Yeah, shukran sana.
Let's first.
Probably let's just say like that's an intro to whatever I'm trying to do, but like I've been diverting, as in naweza sema I've not been majoring in trying to market that.
Okay.
I think there's something that people basically don't account for when it comes to music, and that is marketing, which is the most essential part of music.
Oh, yeah.
And yeah, at the moment I'm not. I think those are some of the aspects you need to consider before you start engaging in music. There are very many aspects that people don't consider.
Okay. Like
And I will say at the moment, marketing is the most essential.
marketing. Oh, so for now you're trying to market your music ama
Marketing, no, at the moment I'm not trying to market. At the moment,
unataka tu urecord.
no, at the moment, I would say at the moment whatever I'm doing, I'm trying to as I've told you, I wanna major in videography and photography.
Yeah.
So that was actually just us shooting content out there, and I took it, edited it, and put it out because I was feeling my channel was not doing.
Ah.
I was basically, my channel was just out there doing nothing, and I wanted to put something, but yeah, I do something.
Oh. So you decided to do some music and post, but you're actually good, you know?
Yeah. Yeah, thanks, thanks, thanks.
Nimeona hadi umefanya makolabo huko.
Yeah, and hizo tuseme za kitambo.
So I would go for it.
Yeah, at the moment, I think give me probably,
So videography ndio sahi you can say you major in that.
yeah, I'm majoring in that because you have to understand like music is good, but in the country we're living sahi, it's not supposed to be your main source of
Oh. Like usiitegemee sana.
financial. Yeah.
Ni ile yenye you can start it.
Yeah, there's somebody calling from ahead.
Someone is getting called here.
Sorry, sorry, sorry guys.
Poleni.
Okay.
Sorry for that. So
Kuna simu inapigwa. Okay. Yeah. So I'll just cut that. Hii part tunaweza cut, usijali.
utakati hiyo part, utakata.
Yeah.
Ni sawa. Aha. Ulikuwa unasema?
So as I was saying, I don't even remember what I was saying.
So saa hii tu ni tumesahau, ni sawa.
Yeah. Sahi tu kitu nataka kufanya ni mambo na understanding videography. But you guys, if you wanna have shoots, videos, some high quality videos.
Book. Book.
I actually, yeah, I do photos, but like majorly I do photos, but my major Whatever I want to do majorly is videography.
You also do photos and oh. Oh. Mm. Could take my videos if I have like a song or something like a podcast like this one.
Yeah, cause yeah. Yeah.
Actually, this is his courtesy.
Things like this are things I want to major in.
Mm-hmm.
I feel like it's ni kitu yenye wase wengi hawakuanga yani wameekelea sana, yeah.
Wamefocus nayo sana.
And
Wait, you're telling me hakuna ma videographers wengi kwa hii industry sahi?
na kuna mavideographer wengi, kuna mavideographer wengi, hiyo siwezi kataa, but
And the way I see a lot of people mm, mm. Lakini like challenge yenye mnapatananga nayo kaa sahi ni gani kwa hiyo ni part ya videography before we talk about the music part of it?
okay, like I would say like there are many videographers in our country, but I feel like ukiangalia, okay, and this man naweza fanya wase washike moto, but I feel there's so much creativity that people are not using in terms of videos.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh yeah, watu wamekalia ninis mingi.
Yeah, videos basically zinakanga the same most of the time. Unaonanga like hadi ukiangalia, okay, kuna there are various creatives wenye ukiangalia video zao,
Ah. Like hakuna creativity, watu hawaeki creativity inside there. Ama that's how you feel.
yeah, I would say, yeah, like unaona ka like vitu, okay, I would say, and this is no disrespect to anyone out there, but there's so much more that has to be done in terms of videos and even like music.
Oh, okay. Mm-hmm.
Kuna vitu kibao sana zenye unasikianga watu wanajilimit, kuna vitu zenye hatuja explore, unaona?
Oh yeah.
So and I mean this with no disrespect. Me, whatever I'm trying to do is get as much creative as possible, because I feel like kuna hiyo gap yenye bado watu hawajagonga, unaona?
Uh-huh. Oh, yeah, kuna ile kitu unaona kuna kitu watu hawafanyi yenye wewe unataka kufanya.
Yeah.
That's actually that's nice.
There's a gap
Hiyo ni kitu poa ya kukudrive na kukumotivate.
sana sana sana.
Ah, so what do you think, like, okay, for example, ebu tell me ni kitu gani wewe unaona watu hawafanyi yenye unataka wewe specifically, like mtu ukishuti video mtu atajua, eh, hii video hii ni ya KC, haikai kaa hizi zingine.
Yeah. It looks unique. Yeah.
The uniqueness and
Yeah. I would say in terms of like story, yani, like at times I mean hadi nikiona ngoma ama like ngoma, whatever kind of video I'm watching, napenda kuiona bila sauti at times.
mhm.
Najaribu kuelewa, nataka kuelewa kenye ina happen, kaa naweza elewa kenye ina happen bila sauti, unaona?
Ah, ndio kwanza uone hiyo video iko aje. Eh, bila sauti. What? Okay, and you
So that's a creative aspect yenye unaanza kuangalia huyu videographer alikuwa intention yake ilikuwa nini, ama yeye alikuwa ameenda tu kushikilia kamera hapo, unaona?
wow. Eh, end goal yake nini kama hata ako na creativity ama tu ni kushikilia kamera tu na kurecord.
Sasa yeah, exactly.
We can do that on our phones. Yeah.
So like nikicheki probably a new song is out or any kind of video I'm watching, I like watching it bila sauti.
Mm. Mm.
Unaanza tu kuona whatever is happening, and or if you can tell whatever they're trying to tell bila sauti, unaona?
Oh. Mm. Mm. Like just watch the storyline and see if you can like figure it out.
Yeah, if you can tell whatever is going on, yeah.
Oh, okay. That's actually a good way, you know?
You know? Yeah, because I feel like the whatever you are seeing should be complementing whatever is being said in the music or
Uh-huh. Yeah. Eh, kama ni music, if it's a talk, if it's a movie.
yeah.
Is
So yeah, that will go a long way into like hiyo ni kitu inaweza saidia videographers sana in terms of getting their stories out there. And there are various themes pia zenye naweza penda kukuwa na establish kwa videos zangu. At the moment I would say I'm not really sijafika, unaona, like probably once msee ataona video hapa aseme sasa huyu msee anatuambia nini na hata hakuna kitu tumeona yake, but I feel like yeah, ni mdogo mdogo, it's a progressive, yeah, for sure, yeah.
Hujafika hapo. Ah, ah. One step at a time. One step at a time. Hakuna pressure. Mm.
But I feel like in some few years probably my message will be out there, whatever I'm trying to do.
Yeah, and we will actually see the work that you're doing. You know, I can't wait to see the creativity you're going to implement in different
Yeah, for sure, for sure. Yeah.
videos and ninis kwa hii industry.
Mungu asaidie tuone venye kutaenda.
Atakusaidia tukio.
Yeah.
Tutakutumia by the way, hata Instagram mfuate mwende huko nini mDM. Let him come create your videos with creativity tuone.
So, but yeah, when it comes to like social handles, I have two social handles.
Mm. Mm-hmm.
I don't like mixing my what do you call it?
Mm-hmm. Oh yeah.
My music career with my videography career.
Oh, and your okay.
So I have a page called KCgraphy.
Okay.
That's where I handle things, videography and photography.
Uh-huh. It's on Instagram.
But and then KC, yeah, it's on Instagram.
Mm.
Then KC Kang'iri is where I do like hizi mambo za usanii. You see, yeah, those are two social pages.
Ah.
But KC Graphy is, yeah, KC Graphy is where,
Oh, we will tag you down there, si ndio? Mm. Tutaziweka hapo chini watu wazione, wazifuate and they DM guys.
yeah, for sure.
Mm. Oh, that's actually a good nini approach ya kuangalia vitu, kumaanisha you have a different vision.
Yeah.
Kuna ile kitu yenye unataka kuachieve wewe kama KC, something about you, something we can put a trademark on and say this is him, na si mtu mwingine no matter what.
Yeah. Like hiyo ni siri ya like hadi mi ni msee mwenye like I've been dwelling, nimejifungia kwanza kujaribu kuunderstand how I should approach. Unajua sasa after high school, after umemaliza hizi mambo za masomo like masomo haishangi, but kuna mahali unafikanga unaanza kujiuliza, wah, sasa mi nitadu?
Mm.
So like that question should, unafaa kujiuliza swali and you're like, I mean, the answer to any kind of question is probably unajiuliza, hey, mi nataka do, unaona?
Mm. No, yeah.
But the answer should be, yeah, money is the end goal, but no, it's not like in order for you to get money, inafaa kuwa hivi, unafaa kuunderstand how can I help the world, ama nini naweza leta unique kwa dunia yenye haijaonekana.
But the money is always the end goal. But pia okay, kazi ikue poa. Mm. Mm, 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 mm. Kitu yenye haitaisha just like that.
Once umejiuliza swali na umeweza kujibu hiyo swali, pesa inakuanga tu complimentary, inakujanga tu peke yake.
Ah, itakuja tu. You don't have to struggle.
Yeah, for sure.
Itaka wow, okay.
Ah, naona napiga simu, but like, nah, this is
Au watulie. Tupo site.
tupo side. Sasa nitawapigia. Yeah.
Watulie, calm down. Wow.
Let's go.
That's nice. Actually, so kuna okay, kwa ukianza hiyo career ya videography, ni challenges gani zenye umepatana nazo mingi ama
The first and most obvious is finances.
mm, mhm,
Finances ndio unajua like hadi tukiwa high school nilikuwa najibu maswali kaa zote za histo ama any kind of question.
mm, mhm.
Swali yenye, I mean, jibu yenye haukuwa unakosa ni lack of capital. Lack of capital mi nakwambia we, lack of capital ilikuwa point ingine strong ka nonsense.
Ah, yeah, by the way, that was always an answer to history ninis, by the way. Kama ni
Ukikuja upigwa na life na unajua hiyo point, inakuwa point ingine strong.
yeah, hiyo point ina make sense by the way.
Hakuna point strong ka hiyo.
Guy, unakuja unaona yenyewe pesa, capital is needed in everything.
Yeah.
It doesn't matter what you're starting, it doesn't matter what you're doing, you will need capital at some point.
But the solution to hiyo ni be creative.
Mm-hmm.
As in be creative in terms of, si ati be creative na content, be creative in how in hiyo pesa uelewe penye utaitoa. Because yeah, be patient na,
Na ukuwe patient pia. Usikuwe na haraka.
but like okay, be patient but be aggressive. Mi naweza sema be like uno, as in maisha ni war bana.
Yeah. Mm. You know, there's someone who told me, by the way, ati ukianzisha, okay, there's a time I was starting my YouTube in the name of nataka nianze kunini pesa and all that, yeah.
It's war.
Sikuwa na equipments nini, so I used to pay people and then unakuta unatupa pesa mingi na hairudi.
Yeah.
You know?
Yeah.
And then nikakuja nikakaa hivi nikajiuliza, ai, why will I be wasting? See, okay, it's not wasting. Invest. That was investing because I mean, look at me now, kuna mtu sahii atawatch nini zangu and then wanakupea kazi, si ndio?
Yeah.
So okay, you might not have that capital, but ile kidogo kama kuna mtu ako anaweza kukusaidia kama ni ma equipments, cause mostly si kazi kama ya videography, what you're dealing with inahitaji mostly kama you have the equipment, you're good to go because you can do the work, yeah.
Yeah. Yeah.
But kuna zingine you can't just, you will need that money.
Yeah.
Utahitaji pesa yenyewe, sio nini.
So just like the equipment, even to once you have the equipment, you need a lot of like okay, I would say once like probably you can need equipment, you'll need access to be creative.
Yeah.
Unaona, like to be creative inamaanisha yes, you have the equipment and you want to shoot something, but hadi wasee wenye probably unafaa kuita mshoot something, they pia wanataka remuneration.
Mm-hmm.
Hiyo do sasa inakuanga tricky saa zingine kuipata, but like I believe dunia, okay, naweza sema probably the inaitangwa aje, I think it's something with nature.
Mm-hmm. Yeah.
Nature inakuwa kitu funny sana. Once umeset mind yako to something and uanze to push towards that, vitu zianza kujialign peke yake.
Mm. Zita align. Yeah.
Vitu unapatanga like ulikuwa unahitaji vida, kama unasukumana nayo kabisa utapata mmepatana na msee wa vida.
Yeah, that's true. Eh,
Kama ulikuwa unataka kufanya mziki utapata umejuana na msee wa as in, So hiyo ni kitu ingine, if like haupatani na if you're really not getting, haupatani na watu wenye unajaribu kupush for, that means like you're not pushing hard enough.
wa music, kwa hiyo industry na kunini. Mm. Ama people in the same industry.
Yeah, I mean you're not pushing hard enough because huku hivi nje ukipush, ara ukipush utashtukia njia zinafunguka zenyewe.
Yeah. Mm. Mm. Yeah, that's true by the way.
Yeah, ukipush unakutanga nika things pave their nini themselves.
Guy, eh, the reality in that lakini hey, strong bana. Eh.
Hiyo kwangu kweli.
We jitume tu. The point is jitume. Jitume tu. Na si kujituma kufanya kitu hakuna. Jitume lakini wow, that's a good nini.
Yeah.
And then surround yourself with people who are doing the same thing as you're also doing so that you can also learn from them. Yeah. And ama people who are better in what you're doing.
Yeah. Actually, yeah, surround yourself with people who challenge you.
Mm. Yeah. Yeah.
Wase wenye unasikia you're not doing enough. You might be doing things zenye unafikiria wa a few days ago kufanya hii kitu ilikuwa crazy.
Eh,
But unafanya unaona yani unasema hii kitu ukifikiria hii last week siku singeweza kufanya hii.
mm,
But unashtukia umeifanya, alafu unaangalia wase wenye wako around you and you're like, wow, I'm not even doing enough.
mm,
That haufai kuwa I mean, if you're really hungry, you're never contented.
mm-hmm, mm, yeah.
If you're really hungry, you'll never be contented.
Mm. You have to stay hungry, man.
Yeah.
Ndio, but when you stay hungry, it gives you ile urge ya, I want more, I want more, I want more. And that pushes you to do even more as a person, for in whatever nini you want to do.
Yeah.
Wow, okay. So let's talk a little bit about your music too, yeah? So, when did you start like ni ulikaa tu chini ukaona mi naweza andika ngoma manzi, naweza imba, acha niwachoree mistari.
Mi usanii yangu ilianza kitambo, kitambo sana.
Mm.
I think
When we talk of kitambo, kitambo ni lini? High school, as a child?
as in sio like officially, naweza sema like as a child,
Mm. Mm.
I think everyone though alikuwa anafanya hivyo. As a child everyone was like singing or something.
Yeah, not everyone but most.
But yeah, but kuna mahali ilifika unaanza kurealize, yeah, I'm feeling better like kitu ingine haufai kufeel like you in your head you should always be feeling superior than everyone else in your head.
Mm. Hii yangu ni different. Mm-hmm.
Juu if you're not feeling superior about yourself, no one will feel, hakuna mse atakutambua kama hujitambui.
Mm-hmm.
Lazima ujitambue.
Kai, hiyo ni ukweli. If you're not a fan of yourself, nobody's gonna be your fan.
Yeah, lazima ujitambue. So in my head I was like, yo, I feel like mi hakuna mse anaweza fanya kenye anaweza fanya, no?
Mm, mm. You're the best at what you do, yeah.
But yeah, but sasa like in hizo mind sasa mi in my head nilikuwa like, ah, mi bora niingie studio niimbe, yenyewe itafunguka.
Mm.
Alafu sasa I think in high school I was doing, okay, I wasn't doing music, but in high school I met people who are doing music, and we
Mm-hmm. Mm-hmm. Like serious music in high school.
oh, okay, no, like there's this there were music classes in my high school.
Ama ile tu ya. Oh, which high school did you go to? If I may ask.
I went to Kahuho Uhuru High School.
Ka?
Kahuho Uhuru, yeah.
Kahuho. Oh, that's a good school.
And it's a good school, yeah, it's a good school, yeah, it's a good school.
Is it Kahuho ni national ni provincial ama ni?
I mean, I think ni provincial, mi sijui hizo vitu. Mi sijui hizo vitu, but yeah, okay, back then, by the mi nikienda, I don't think it was I think iko mbali sahi kuliko venye ilikuwa back then.
Okay. Mm-hmm.
It was a good school, but it wasn't like, yeah, but it wasn't like shule unataka kwenda.
Mm. Sahii ime upgrade. Mm.
But like mi nakumbuka nikianza kwa nini, when people walisikia naenda Kahuho, they're like, "Ah, unaenda Kahuho?
Mm.
Ah, poa, hiyo shule ni mzuri nini."
Ah, they were happy.
So yeah, tuseme basically it's a nice school, but sasa huko hivyo shule unaanza nilipatana na wasee wenye wanafanya music, but like as a subject.
Ah. Mm. Okay.
But mi na ilikuwa class yenye haifanyi music, hiyo kitu iliniumanga. Mi like I wish mtu angekuwa anachagua class yenye
Why?
Hamkuwa mnachagua?
Nasema, okay, ulikuwa chagua, but in form 1 ulikuwa pelekwa tu daro fulani, eh.
Oh, mnapelekwa tu. Unapelekwa. Oh, yeah.
Sasa mimi nilipelekwa class yenye haina hiyo music from the get go, no.
Oh. Na, yeah.
But I think ningehamanga kama ningekuwa mjanja, cause
Eh, ungehama 'cause you're new. No one even knows you.
yeah, and no one knew.
Hata walimu hawakujui at that point.
Ningeenda nikwame hiyo form 4 form 1S, ningeenda nikwame AS ndo walikuwa wanafanyia hiyo music.
Mm. Mm.
Yeah, I think yeah, but
So what happened?
so in high school mimi kitu nilihakikisha nilikuwa naenda nini inaitwaje, as in, nilikuwa nafanya, nilipata na wanafanya music huko, and I was so challenged by the fact that yani ilikuwa inaniuma si kufanya mziki, but I really wanted to do music and nini huko sasa
Mm. Na hungekuwa ukisneak kwa hizo classes.
singekuwa nikisneak hizo classes, but pia nikapata na sasa huko shule nilichallengewa na wasee wenye walikuwa very musically inclined, design zenye ilifanya nijichallenge hadi mimi I should be doing more about my music.
Mm. Mm.
And so I recorded my first audio, I think in form 2.
Wow.
Yeah, I recorded my first audio in form 2.
What was the name of the song?
Hiyo ngoma haijatoka kwa internet, hiyo inakuanga tu mtaani inakuwa.
Wait, goja, iko YouTube?
Hapana, hakuna.
Oh.
Yes, siwezi. As in,
Mbona? So high school is where your career started. Ikafueliwa hapo. Ukatoka high school.
yeah, so like song yenye nilirecord nikiwa form 2 haikunibamba.
Mm. Mbona haikukubamba? It's your song.
I felt like in my head nilikuwa na feel it deserved more. I think as in terms of production it wasn't level yenye nilikuwa na feel, but pia like, for high quality stuff, high quality investment is also required, no?
Oh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa mimi sikuwa napigia hizo mahesabu, but all was well.
Mm-hmm. Yeah.
Eventually ilibidi nini nimekubali, nikaendelea tu na masomo. But like after form 4 I had promised myself once nimemaliza shule nakuja niingia hapa vibaya sana.
Mm. So after form four uli
So yeah, after form 4 I went to one of my friends who was doing music back in high school, unaona? And sasa venye tulienda kwake, we recorded a song and it actually went viral.
yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Niwaambie wanyamaze.
So kama I think inasikia, but tunaweza endelea tu.
Okay.
The song went viral.
Mm-hmm.
The song ilikuwa inaitwa Packaging, ilikuwa inaitwa
I saw that song.
Sasa like the song went viral.
Hey.
It went as in for like a first project.
It's
Now that song iliendanga viral.
ili hit by the way. Nimeona iko na around how many views does it have on YouTube?
I think it's going to 200K or something. But yeah, for a first song, it was a nice song.
200K. Mm.
But the thing is, saa zingine vitu zinawagonganga design hamkuwa mmepanga, unaona?
Uh-huh. What?
Sasa in terms of like mambo na marketing, mambo na understanding how you should go about it.
Oh, the industry, hauku umelearn industry vizuri pia.
Yeah. Nah, we were all too young to understand how we're supposed to approach that whole situation.
Okay. Mm-hmm.
You see? And hadi like the kind of content yenye nilikuwa nafanya at the time, I was just doing the song for the fact that everyone else was doing.
Everyone else is singing and is yeah.
Ilikuwa vibe ya gengeton, unaona? Yeah.
Oh, ilikuwa by the hiyo time ya Gengetone walikuwa wameanza kutoa zile ma packaging, packaging, packaging.
Yeah, ilikuwa time yenye yeah.
I loved that song.
So because of that, like unakaa chini unaanza kurealize if like this is mainly a career I want to indulge in, ama I want to leave a print on, sitaki kuleave print yenye sio mimi vizuri, because like in as much as the song went viral, it didn't tell the story.
Uh-huh. Mm-hmm. Oh yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pole. It didn't tell the story.
Mm.
I feel like me, whatever kind of creative ideas I want to do in terms of music, in terms of video, I want them to be telling more than just whatever people expect.
Mm-hmm.
As in, I want to be expressing more. Like muziki yangu nataka muziki mtu anasikiliza, ana feel, I want to communicate with people.
Unataka ina communicate kwa mtu nikisikiza. You know there's that song ulitoa yenye nilikuwa nakwambia ulitoa ya, si Juju, ni Juju.
Yeah, kuna hiyo Juju.
Juju.
Aha.
Wait. Eh, hiyo song nilisikia mi hadi ai. That song ilinitouch by the way, honestly.
Shukran, shukran manze.
Aki go listen to it, mniambie ka itawatouch. Inaitwa Hopeless Romantic.
Yeah.
Juju. Iko YouTube. Ah. Eh, ulipata jiko?
Ah, bado mi sijapata jiko.
Sasa umetushow, so you're lying to us in the song.
Ah, sasa si unajua ngoma it's just a way of communicating to people, telling them what I'm trying to do. You see, it wasn't us.
Mm.
Bado sijapata jiko and I'm too young. I'm too young.
You're too young. How old are you?
Nipe miaka ingine 6.
KC, uko na miaka ngapi?
Mimi
Ati you're too young. Too young to do what?
birthday yangu badha ni in a month.
For real? Next month. Next month part one.
No, yeah, no, my month in November.
Date?
Date 4.
Tutakuosha.
Ah.
Tutamuosha.
Mimi nataka mcheze na M-Pesa bana. Nyinyi mnasema mnaniosha.
Mi tutakuosha.
Niosheni M-Pesa.
Sasa si utulie. Utajua tutakuosha na pesa ama tutakuosha na maji ama tutakuosha ni nini?
Aya, niosheni basi. Niosheni na hizo baraka zote.
Eh, tunakuosha na baraka zenye tuko nazo.
Haya, na ngoja.
You never know what it's gonna be, you know.
Kwanza nakupigia the day before. Ah, ni kesho?
Unakumbuka?
Eh, ni kesho.
Ukose kuniita sherehe.
Ah.
Hiyo ni grudge.
Ah.
Eh, tuitwe hiyo birthday. Si ndio? Utaweka sherehe?
Haya, sawa. Mi badha mi sherehe basically mi kwangu.
As in for just the people like us. Just the people who matter.
Okay. Probably nitaangusha sherehe, but like mi sherehe kwangu inakuanga job sana sana juu. Mi watu wakiwa sherehe mi uko hapo hivyo.
Mm.
But mi napenda my kind of sherehe ni nikiwa nimechill.
Oh. Mm.
Mi sijui, mimi sipendi sherehe vile venye wasee.
Lakini pia unakaanga tu by the way ni mtu tu wa kutulia, una mambo mingi.
Ah, mi sipendi mambo mingi.
Uko tu chilled, ako chilled.
Yeah.
Na hana jiko, mumesikia. Ako single.
Eh, manze, mi kona nitafuta. Eh, ai, nipe miaka kaa 6 hivi.
Watakupata? Eh? Wakiku-DM? Guy, guy. KC, uko serious?
Niko serious, six.
6 years. What are you waiting for 6 years? Kwani uko na miaka ngapi?
Mbona? Ah, hiyo achana nayo.
Niambie, niambie. Hatutawaambia, hatutawaambia, niambie.
Eh, nitakwambia acha. Mwambie azime kamera kwanza.
Nizima kamera.
Nipe miaka 6, miaka 6, eh.
Ah, walai.
Okay, tuseme 3.
Utaniambia.
Ah, lakini
Umeniacha na tatu?
mimi sijakuacha na tatu. Ngoja.
Nimekuacha?
Probably, I think you're older than I am for sure. That's for sure, yeah.
For real? You know,
Ah, wanaona, kuna nadhani hawaoni.
hawaoni, wanaona.
Ah, I think okay, sema tuko pamoja.
Oh, tuko pamoja.
Sema tuko pamoja.
So we are age mates. Oh, but mi ni wa March, so I'm older than you.
Yeah, I think we are. Ah.
Mi ni wa 4th March.
Ai, sasa basi kama umeingia miaka March, mi naingia okay. Okay.
Si sa birthday yangu ya this year ishapita, yako haijapita.
Mi yangu inaingia. Mi sasa nini? Naingia the year next to that.
Eh.
In a month.
Oh, unaingia the next year to my year. Oh, okay. Oh, you're older.
Sasa.
You're older than me. Ako older. Ache kuwapea pressure. MDM.
Haya.
Yeah, wow. Okay, so huh. Wow. Hey, so acha nikuulize kuhusu industry na okay, hii music ya wasanii wetu siku hizi unaifeelaje?
Yeah.
Unafeelaje their content, the way they are creating their music? How do you feel compared to like unaona vile SA wame nini piano nini nini, yani wamechachisha.
Ah.
When you go to Nigeria, look at kina Burna Boy manzima album wana drop.
Ah.
How do you feel about Kenyan music?
I mean, I feel like Kenyan music in future itakuja kublow design nyingine watu watashtuka sana.
Mm.
Juu like unajua space yenye sahii Nigeria wako ni space yenye kitambo Jamaica ilikuwa.
Mm-hmm.
Walishaondoa Jamaica. As in hii kitu ikuangi. Unaona kitu funny na like dunia hakuna kitu ina lastingi forever.
Like
Hakuna kitu ina lastingi forever.
kuna kuanga na time ya kila kitu.
Kunakuwa na timeline.
Mm-hmm.
In everything. Hadi ukiamua biz lazima ujipe timeline, unaipea miaka 10 inaondokea.
Mm-hmm.
Sasa ni kama tu hii mambo ya music.
Mm-hmm.
Kitambo sana I think ilikuwanga ni oh, US inakuwa ina dominating. I think US is obviously, I think the most dominant force ikifika ni music, but Jamaica kitambo ilikuwanga penye sahii Naija iko.
Mm. It was the, yeah.
Unaona? So very soon obviously Naija ita fall off, but like haita fall off haraka, ita fall off in like maybe 10.
So you feel like kuna place tu atafika and they'll be like not relevant, that relevant kwa
Ay, na sikudanganya, kuna ngoma hadi nini tumesikia fulani tukiwa na mabeshte wangu, tumesikia ngoma fulani ya CK na ilikuwa na vibe ya gengeton, hadi tukajiambia, huyu msee probably na like haujuangi venye vitu ziuingiana, but utapata hiyo ngoma ita introduce wase kwa sound fulani, alafu Wakenya waekele yao, alafu ushtuke imeblow.
Really? Mm. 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 Eh, wameanza kuingia Kenya. Mm, mm. Yeah. Eh, and then tumeblow tu hivyo tu.
Hadi mziki ya Kenya ilikuwa ingetokea kitambo sana.
Maybe I hope.
As in hii time kaa kuna ngoma, kaa kuna wasee walikuwa na potential ya kufanya mziki ya Kenya iblow vibaya sana, ni Ethic.
Mm. Mm. Mm-hmm. Ethic.
Ethic. Hakuna wasee washaikuwa na hiyo opportunity.
Hao wase walienda wapi?
Bado wako, bado wako.
Ethic. Eh, wametoa ngoma of late by the way. Sijasikia
Okay, I'm not sure, but like those guys are legendary.
wametulia.
They are legendary. Ah, ni wasee wenye walifungua avenues za mziki design ingine, as in
Ethic. Wakafungulia vijana pia nini.
sana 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 sana. And
By the way, those are the ones who came up with the gengeton nini. Si ndio?
wao ndo walifungulia kitu nini milango.
Mm. Mm.
And nini nilikuwa nataka kusema, hii time yenye walitoanga Figa.
Mm.
Figa ilikuwa imeblow inafikia hadi Jamaica.
Figa. Figa ni wimbo gani?
Kwanza vile umejibeba kama miudai.
Oh, Miudai, Miudai. Ah, that song.
Nakwambia like hiyo ngoma nakwambia, hey, hiyo ndo ilikuwa ifungue milango, ni venye tu kulitokea mama.
Kulienda aje? What happened? It didn't blow.
Okay.
It blew in Kenya.
Nah, it blew, it blew, it blew international. Ilienda kila mahali, but like I think si kulikuwa na copyright strike.
Oh. Mm. Oh, yeah, I remember.
Yeah, ilikuwa mascenario zingine za kotini or something, I'm not sure.
Wakaanza guy, but hizo issues.
But
Ushaipatana na issues ka hizo wewe? Eh, juu.
hizo ni basic issues.
Mm.
Hizo ni vitu copywriting.
Like unatoa ngoma mzima na vile imehit, unaambiwa now you're pulling it down cause like if I use a beat that is in your song, in my song, you're gonna do a copyright nini?
Yeah, unapata cause nini, cause yeah, for sure, for sure.
And nitatoa hiyo ngoma hata kama it's just a single beat.
Like naweza kupatia nini license but ulipie, unaona? I think sasa like that mi kitu naweza sema probably hawakuwa wamefikiria itaenda venye ilienda.
Oh. Oh yeah.
Hawakuwa wafikiria itabaki Kenya but like
Oh, they didn't think it. Wali copyright ilikuwa juu ya
ilifikia wenyewe. Si ilifikia wenye walikuwa wamefanya the nini, hiyo beat. I think walisikia hiyo beat somewhere, wakai remake, wakatengeneza ngoma yao, unaona?
wakai remake. Oh no.
But like sasa ikablow ikafikia wase. And much respect to those guys. I feel like unajua, wase nasikianga wakisema ati ya wase sijui wameisha, wamefall off.
Yeah.
Hakunanga story na kuisha.
Mm. Hawajaisha, wametulia.
Ni consistency, niko as in mi nakwambia like
They'll come. Hawana hiyo consistency sahi.
I think I feel like hiyo ndio inafanya bado wasiweze kunini.
Juu again, if you're not consistent, people might forget you. You know.
Ina consistency is essential, is essential.
Mm.
Unafaa kufanya
Mm. We need to keep hearing your music for us to keep tukumbushe huko.
ukirealize
Mm.
kuna kitu ina work for you, you're supposed to make it part of your routine.
Mm. Yeah, for sure. If it's working for you, by the that's true.
If you make it a routine, success inakupatanga tu.
Mm. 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 By the guy, thank you for saying that.
Yeah. Making things a routine is essential.
That is true. Because mm, mm,
No. So like I feel hawajatengenezea routine ase, but bado wako na chance ingine sana ya ku make it out here, cause hakunanga ati saa milango zimefungwa zenye zilikuwa zimefunguliwa.
mm, mm, mm.
Hakuna. Kwanza sahii wako na, they can walk in anywhere, they can do whatever they want.
Yeah.
I feel like hakunanga hiyo story ya nini ati sasa wewe umeisha. Hakunanga hiyo. Hiyo ni probably mindset ya msee, unajiekea sahii watu wanasema nimeisha.
Mm. Yeah. Eh, unajiekea unasema ah, hao watu but I've realized we Kenyans especially tunakuwa nako katabia ka we see young people are doing something great, wametoka wana at least wanajaribu, and then we go like, ah, hawa watasahaulika tu, you understand?
Sikudanganya.
Hawa wataenda tu. Like someone watches this podcast and then they're like, ah, huyo hata siwezi watch hiyo podcast yake, you understand?
Yeah.
Ah, hakuna mahali anaenda. Like that negativity, badala ya kubuild msee, we unaongea tu.
Hata nikwambie, but kitu funny ni uki-experience kitu kaa hiyo, unafaa kufeed on hiyo. As in, as a
Like let it be a stepping stone to moving to the next level.
una feed on hiyo kitu, una feed on hiyo hadi like time yenye una make it.
Don't let it break you.
Inakuanga hadi inafanyanga wase wakuperceive in a different kind of way.
Yeah.
So like hizo challenges are part of the process. Unaona?
Yeah, for sure.
Eh?
Yeah, speaking of challenges, ni gani wewe umepambana nazo?
The main point naweza sema ni hiyo ile ya lack of capital. Unaona, lack of capital.
Oh,
But like yes, it's a point, but when like you have an urgency to do something, inakuanga way beyond finances for you to be able to execute it, because kama uko na urgency ya kufanya kitu, unaweza iachieve
mm-hmm. Okay, okay, kwa music, okay, capital, cause basically ni capital ya kushoot the video, si ndio?
hadi ukika. Yeah, obviously you have to finance for shooting the video, for recording.
Yeah. Mm. But see, I think if your music is amazing, so you can get a like a record label to sign you and they will do everything.
Yeah.
But ama
But if I would say if you're in a position to push bila kukuwa na wasee behind you, I feel like that's more beneficial.
mm, mm. Like you can sign an ini for you to start and then you can drop them later and just
Obviously it has to be like unaekelea miaka kaa 3 hivyo, inafaa kwa contract ya a few years, unaona?
mm-hmm, yeah.
Because at the end of the day haufai kuendea kitu na pupa, unaona? Mika kuna kitu, but like hadi mi nimemess.
Mm-hmm.
Hizi ni vitu zenye I think kila mtu atakuja kupitia, lazima umess hapa kule ndio eventually you get to a position yenye you've made a mature decision. Lazima uta make wrong moves.
Yeah. Mm-hmm.
So like hii mambo ya nini ya record label, I would say if you're in a position to make sure you remain independent, remaining independent
Mm-hmm. No, so you would advise upcoming artists to like remain independent or see mm.
as much as you can, yeah. And if you get yourself in a record label kind of situation, make sure it's not a permanent deal.
Mm.
Make sure it's a deal yenye
Now make sure the contract iko secure.
hey, iko contract ikuwe like a few years and you're done.
You know. Mm-hmm.
Isikuwe permanent.
Juu ikikuwa permanent they might what will happen?
Yeah, hiyo ni kujifunga, hiyo ni kujifunga. Hizo ni vitu zenye sahii tunakaanga. Kitambo tulikuwa na high school, anza kusikia ati oh, ati sijui nani aliingia Illuminati. Basically ni vitu kaa hizo, unajifunga, unaona?
Oh yeah. Oh yeah.
Like you have no position to get out.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yani ushaingia hapo, whatever you're doing is not
Mm. Now, mm. So tumesema watu waache if it's possible for you not to get yourself into a record label and you can work as an individual, even better for you.
Even better for you eventually.
Yeah.
Yeah, itaka kabla umake it, itaka ni kama it's a wrong move, but once kumefunguka utafeel enyewe you made the correct move.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, you made the right decision.
Kabisa kabisa.
Because again, hautakuwa na watu wa kusema we made that person, he needs to pay us this amount of money.
Yeah.
You know, that's when those things start.
Whatever is coming is essentially yours, unaona?
Yeah. Yeah.
Si ati unasema unatengeneza.
No matter what.
Yeah, very essential.
Mm. Wow. Alafu umesikiaje response ya fans, local fans?
Mi naweza sema mafans Kenyans wanakuanga very choosy.
Mm-hmm.
Kenyans choose what they perceive is probably inaambatana nao.
What they like, what they want, but they will not just support you because they feel like,
Kenyans wanakuwa choosy sana. And okay, naweza sema kitu ingine maybe yenye inaniumanga na Wakenya ni venye wanasupportingi vitu za nini, vitu za nje kuliko local stuff, cause kuna jamaa anaitwa Asake.
yeah, that part.
Ni msanii, I think he's Nigerian.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Amerelease album a few days ago.
Mm-hmm.
Asake bana anaimba design yenye, as in ukisikiza ngoma zake ziko na a little touch of amapiano, but basically ngoma zake ziko na ile call and response kama "Them never seen before."
Mm. Mm, mm, mm.
Unasikia, yeah. Unaanza kupiga manduru huko design yenye akina Sailors walikuwa wapiga, but wasee wanaona kama msee ako juu, wanaona msee ako juu na hiyo
Mm. Eh, wana choose, wanaona huyo msee ako juu sijui nini, but if Sailors atoe hiyo saa hii, ah, you know, yeah.
mna feel ni kama anafanya kitu unique na hiyo kitu Sailors wameshafanya, but hamkutambua wasee wenyu, mnatambua msee wa nje.
Imagine, by the way, that is so bad.
As in, hiyo ni kitu yenye watu wafikiriangi.
By the way, that is sad. Aki hiyo ni sad guy.
Unaona wasee wanatambuanga vitu za local zingine kuliko vitu zenye ni basically ours, unaona?
Mm.
Cause mi siwezi sema ati huyo jamaa amefanya kitu unique yenye haijaifanywa.
It's basically what we have also been doing, just that he's from Nigeria, Aman is from where, and then he has just Ameturn hiyo kitu na he si fiti.
Mi nikisikia tu nikisikia kabisa. Sasa uno kabisa.
Si fiti.
Yeah.
Wa support watu. So you feel like they support, they are very choosy and they don't support.
Yeah, we need to be more supporting of our own, eh?
Lakini he, I also feel like kuna hii kitu ya if I download your music I can get jailed, ama fined for that. You're Kenyan, right?
Piracy. Uh-huh.
If I download your music and play it maybe in a club or play it somewhere, apparently nitakujiwa na hao watu wa nini.
MCSK.
Yeah. But if I play music ya nje, they are not going to ask me anything. How are we going to support your music if I can't play it in the club for people to go listen to it somewhere?
Hiyo ni
Like, don't you feel that is also some not
sasa hizo ni mambo za piracy.
mm,
Piracy ni kitu ingine. Piracy ikaisha Kenya, mtu anaweza kuwa akitoa ngoma moja kiblo, unajenga, unanunua shamba Nairobi, as in piracy ikaisha.
mm, mm. Walai.
Piracy ikaisha hadi unaweza shtuka sana. Wasanii wangekuwa wanatembea huku ni kaa wako majuu, ungekuwa na watu wanaendesha, cause 80%
Why? Kwani what does it restrict ama what does it?
80% of pesa yenye yote inatokanga from music, 80% inakulangwa na piracy.
Mm.
Piracy ndo wasanii wanakulanga 20%. Hadi ukisainiwa na record label, most likely record label inakula hiyo 20%.
Mm.
Mnagawana hiyo 20% na label.
Mm-hmm.
80% ni piracy. Imagine ukienda kudownload ngoma, eh?
Wow. Mm.
Mbona, as in ufeel so like as I was saying, unacheki like piracy each and every time by that, like ni kama sa tuseme like unaenda kununua, tuseme mziki hata ni sweet, huh?
Mm. Mm.
Mbona uipate for free kwa internet? Mbona hadi switi kama yenyewe ndo usikie utamu lazima ununue? Mbona mziki uende udownload for free? Haifai kukuwa free. Unafaa hadi hata kama ni one bob, unafaa kulipa hiyo one bob, huh?
Mm.
Tuseme ngoma yako iko na like 300K streams,
Mm-hmm.
ungekuwa unalipwa hadi kaa ni one bob per stream, eh, kwa mneti ingekuwa crazy sana.
Mm.
Like ungekuwa unalipwa one bob per stream ama like tuseme one bob per download, unajua like per download, tuseme per download ungekuwa na nini mingi sana na do mingi sana for downloading is
Per download. Mm. Pesa, by the way. Oh, so you're in a limit nini?
sasa hiyo do inafaa kuendea msanii, cause ukidownload kuna pesa inaingianga kuna pesa hiyo ingia mahali. Ukidownload kitu kuna mahali hiyo do inaendanga, na hiyo do haifikiangi msanii,
Mm. Yeah. Walai.
haifikiangi msanii.
I thought like if I am watching your YouTube channel,
Na if you're watching my YouTube channel, obviously hii inaenda kwangu watching.
so what if I download it from your channel?
Now saa okay, kuna ukifika ni downloading, kuna ukienda US ama countries zenye wako strict on such, hawezi download ngoma kwa internet, hawezi download.
Mm. Mm-hmm. Ah.
Ukipatikana nao unaulizwa ume download aje, ama unaulizwa umelipia, ama like wanakuwa hadi wameweka hizo vitu kwa internet, hawezi download vitu unalipia.
Damn.
Unaona?
Wow. So even if I wanted your song right now, I have to pay you.
If yeah, for sure, for sure.
Damn. Honestly, I didn't know that's how it worked.
And now that is piracy, unapata like hizo ma apps zenye zinatumikanga kudownload and sasa probably nitaharibia hadi hizo makampuni, but yeah, they're doing that.
Mm. Uh-uh, si kuharibia.
Apps like hizi akina Opera Mini ni nini, nakwambia fast downloads.
Ni facts. Mm.
Yes, you can download, but in the end it's not beneficial you download cause ICD imelia tiri,
Mm-mm.
unasikia? Sawa, pole pole.
Mm, okay.
Yeah, pole.
So pesa mingi hata si nyinyi wasanii mnakula.
Pesa nyingi si wasanii wanakulanga.
Ah, lakini don't you think that you don't have a problem with that?
I have a problem. Sasa hizo ni mambo na serikali, mambo na watu wenye wako in parliament wa change.
Yeah, juu nimeona watu wakiingililia nini, by the way, the government because of artists and everything. Now it makes sense to me why.
Yeah.
'Cause before I didn't used to get mbona wanaingililia ati gava juu ya music sijui. Honestly, I didn't. But now I get it. I get it.
That's how there's a lot that needs ifanyiwe kazi, na once imefanyiwa kazi inaweza badilisha mambo.
Okay. So, kwa hii nini umefanya makolabos ngapi so far?
Mimi sasa inashoot vizuri kabisa.
Ha, okay. So I was asking you about the collabos zenye umefanya kwa industry. Na ni rahisi kupata hizi collabos 'cause hey, wasanii hao wakubwa wakubwa vile tulikuwa tunasema like you have to work with people in your own ninis.
Mi
Kuna wenye umeapproach, wamekubali, hawajakubali. How is that like to get a collabo with these artists?
naweza sema kama ngoma ni noma, akiisikiza ataipenda.
Na atakubali hata kama ikuwe ni nani.
Kama I think kufanya ngoma noma anyone atakubali. Hakuna mse ukifanya ngoma noma watajileta kwanza. Ukifanya ngoma noma watajua, itawafikia.
So tunaweza sema ni if your music is good, it just sells itself. Na inakuuza tu we, like your music will sell you if it's good.
Chema cha jiuza utajifungua kabisa. Yeah.
Collabo hazitakuwa a hard thing. Which makes sense by the way.
Chema cha jiuza hadi like inakuwa methali. Si hata mimi nimesema.
Kibaya chajitembeza. By the way ni ukweli.
Ai, mimi hata siku hizi nasemanga kibaya cha jitembeza, wanasemanga hivyo? Mimi sijui, nimejua leo saa hii.
Ni chema chajiuza, kibaya chajitembeza.
Haya. Mimi nimejua saa hii.
Ukiona mtu bedhe, if kama hii podcast inaboo pia.
Ah. Ah.
Si, kama inaboo haitaenda, but kama iko sawa, watu watawatch na utaanza response numbers zitaanza kuongezeka nini.
Okay. You'll tell.
You can tell from response pia ya fans. You know, that's, I think I tend to believe that is the say, that's what that saying tries to imply.
Okay. Yeah.
Si ndio? Okay. So collab umefanya ngapi lakini?
Nimefanya tatu.
Tatu.
Yeah.
Na nani?
Ya kwanza nilifanya kijana anaitwa Kemboste, is a friend of mine, a really good friend of mine. That was back then in 2019.
Okay.
Actually,
Kimboste. Ameimba ngoma gani huyo?
yeah, I remember ngoma kadhaa, but like his songs are not on YouTube.
Oh, ziko wapi?
Bado hajaingiza ngoma, ziko on Audiomack, SoundCloud, other platforms other than YouTube.
Oh. Okay.
YouTube inakuanga end goal, and ukiingia YouTube lazima ukuwe umejipanga in terms of video and such. Unaona? So most of watu wenye wana record muziki sana sana kwangu wameingia YouTube
Oh, wengi ni audio wamezieka kwa nini?
kwa various platforms, yeah.
Okay. Wow, makes sense.
So there's Kemboste, there's Ndovuku. I think Kemboste, Ndovuku, and a guy called Mistari Fool.
Mi?
Mistari Fool.
Mistari Full.
Yeah.
Hapo honestly najua tu Ndovu. Au wengine siwajui.
Yeah, but like I was saying, those are my friends. The best.
But are they like ni ma artist pia wao ni upcoming ama wame nini already?
I would say they're upcoming. I would say they're upcoming.
'Cause I don't know them.
Yeah. Seme, yeah, they're upcoming. They're upcoming.
Oh, okay, that's great. All right. Na wao kunini hakukuwa na ati nini mingi, story mingi ukiwa approach?
Nah, nah.
Well, they were up for it.
Honestly, like, nah, we didn't like, yeah, we just vibe. Tuli vibe tu kwa ngoma and we were like, ah, si kitu tufanye. Hivyo tu, haikuwa na hesabu mingi. Unaona?
Okay. Na kuna wenye umetry ku approach and then wakakwambia please.
Na mi sijaienda kuapproach msee. I think hizo ni plans zangu za future. Bado sijafika hiyo level, like hiyo level nikifika probably nitakwambia, but at the moment sahii nang'ang'ana na other things.
Okay. Okay.
Yeah.
Tutakuita tena tusikie hiyo time ikifika.
Haya.
Juu haijafika basi. Lakini apart from Ndovu Kuu, that's huyo mimi na Chris. Lakini like nataka uniambie which other artist like would you apart from him, which other artist locally would you like to work with, you know?
In future.
In the future of course.
Okay, sasa unajua like in my head siwezi kaa chini niseme naweza penda kuwork na cause
Okay, of course kuna hakuna artist mwenye unakanga hivi tu unasema Maybe ile time nitaanza kumake music sasa kabisa, ile ya kabisa, I would like to work with that artist.
okay.
Like sahi, maybe later you might change your mind. We never know.
Locally ama ai
Locally.
locally.
Hakuna aki.
Hey, mimi naweza sema na si ati naringa, but like
Kisina tumesema watu wa support local musicians.
unaona like
Hakuna mtu unapenda. Yani you're telling me there's no artist you look at and you're like,
I love their sound.
ah.
Ai, kuna wasanii wengi naangalianga najua na napenda sound yao. Kuna, sijui kama unajua Xenia Manasseh. Kuna msanii anaitwa Xenia Manasseh, sound yake inakuanga different, but like that's shooting as in hiyo ni future mbali sana probably kama ita happen.
Ah.
There's Xenia Manasseh.
Okay.
There's I think probably unajua Xenia Manasseh? Okay. Xenia Manasseh ni msanii mwingine mbaya sana. I think
I think I'm the one who is not supporting people because sijui wasanii, but maybe najua ngoma zake but simjui yeye.
aya, labda ukisikia utamjua.
That's me also.
Aya, yeah.
You know, na, kuna nyimbo najuanga mimi lakini sijui ni za nani.
Na hujui nani ameimba.
You know, cause you remember hata nani when I met nani Chris huyu Ndovu Kuu the other day.
Hivyo ni Wakenya huko usijali. Aha.
Honestly, the reason I didn't know him, aki I hope asiwatch asikie na nataka akuje interview.
Eh.
The reason sikumjua ni juu you know anaitangwa aje the guy wamefanya hiyo ngoma naye ako na dread.
Buti Butros.
Butros, yeah. That guy, I thought that is Ndovu Kuu.
Wa?
I said to you, that's the guy I thought was Ndovu Kuu.
Eh. Eh. Eh, sawa.
Aki. You know, and then my friend, there's a friend of mine aliniambia alikuwa ana date Ndovu Kuu. And then waka break up like a year last year. Hiyo ingine. So, me, I thought it's that guy.
We.
And then I met Ndovu Kuu last week. I was like, wait, huyu ni ex wa beshte yangu.
What? Noma sana.
I swear.
Noma sana.
So, yeah, unaweza sikia ngoma but hujui artist ni mgani. That's me. If I like the song, I listen to the song, sitashughulika na huyu ni nani. You get? Yeah.
Okay.
So, lakini ni artist mgani locally unaweza? Shut up, man. So, ni artist mgani uko kwa short sis. So, ni artist mgani unaweza taka kuwork na yeye later? Okay, internationally, juu locally naona inakuchanganya.
Internationally.
Locally naona hakuna mwenye uko nini.
Unajua hadi like nikisema saa hii sisemi hawatakuwa relevant.
Mm.
Unaona?
Okay, I know, I know, I know.
But probably in future they might not be relevant ama kutakuwa na wengine wanoma wamepotea, wametokea in that time.
Mm,
Unaona? But internationally mi nakuwa nimeteam msanii mmoja, I guess, and his name is Kidding.
mm. Kidding.
Kidding. Najua hiyo inakaa funny sana, but like huyo ni msanii naweza penda, huyo ni msanii mwenye naweza penda.
No, it's so funny. That's who you why?
Actually mimi hata si mambo na ati kufanya ngoma na yeye.
Mm.
Napenda kukaa naye chini banje tu na yeye.
Mkae tu naye mbonge story, mvibe, mjue ni aje.
Hivyo tu. Eh, naitwa Kidding.
Okay. Ah.
Na sahii hafanyi mangoma sana.
Mbona unampenda and why him?
Mambo mingi tu. Napenda aspect ya life yenye alichoose, moves ana make.
Mm.
Yeah, niko na mambo kibao tu ni bamba kumhusu.
Okay.
Yeah.
Big up to him.
Yeah.
Eh, kijana wetu anakulike.
Ah, si, ukisema hivyo inakaa weird.
Okay, guy, yeah, it came off wrong. Oh my God, it came off wrong.
Inakaa weird bana.
Guy.
Eh. But like I respect kazi yenye anadu. No, naheshimu, but like no weird, no, not in a weird kind of, unaona?
Oh my God.
Yeah.
Okay, pole.
Ah, na kuna shida, kuna shida.
Let me compose myself. Ni vile
Eh, ni vile.
aki vile imetoka before I realized it, I was like, oh, kijana wetu likes you.
Ah.
Wow, that unajua nimesikia vijana wa musicians siku hizi vitu zinaendelea kwa industry ndio watu wapande.
Ah. Ni nini? Ai. Okay, hizo mimi sijasikia.
Hujazisikia?
Ah, mimi sijasikia hizo.
Na nilikuwa nikiuliza by the way hiyo story.
Gani?
Asiyo story.
Ai, mimi sijasikia fununu yoyote mimi.
Hujasikia fununu tu ya wasanii ati wanaimba tu nini?
Wasanii wanaimba tu wenye mimi najua.
Acha nikwambie by the way, kuna story nimesikia na watu wakisema ati sijui wasanii, sijui ndio wapande, sijui nini, wanaenda wanafanyiwa, wana Hujasikia hizo story?
Okay, nimesikia, but like hizo tu ni marules, hizo ni rumors.
Hizi story za gayism and wasanii. Cause pia mimi I was like, ai, You people, are you with these people wakifanyiwa hizi vitu? 'Cause pia watu wenye wanaongea hizi story hawana facts.
Aya, acha nikuambie, ukai make it in life bana, watu hawezi kubali uli make it legitimately. Lazima kutokea scenario yenye huyu ange make it kasi kasi, cause
Eh. Mm. Mm. Lazima kukuwe na story.
sasa si
Either kasi Illuminati analipwa kufanya vitu zingine.
sasa cause my question would be sasa like msanii ngoma ili hit juu mtu alifanya ukiki aje?
Tufukuswi. Ati.
Sasa aje?
Sasa si
Hiyo formula make sense aje?
I swear I also, it doesn't make sense to me, but people are saying it.
Like sa ngoma nani alisema lazima ufanye hivi ndo ngoma iende?
Eh, aki, it doesn't make sense to me, but people are, by the way, watu wako zile za ati sijui Kenyan celebrities.
Yeah.
Okay, let's just say celebrities. Sijui, okay, let me not mention names aki. Guy, people might come for me na staki. We, lakini kuna story huku nje zinatambaa za wasanii bana. Ah, hadi unashangaa, you people, are you with them? Mm?
Na lakini okay, mi siamini and like una
Mm. Lakini watu ni kuonea watu honestly. Watu jua hawana kitu wanafanya, si ndio?
yeah, for sure, like unafaa kujieka level yenye ukubali unajua like in life kuna kuanga na wasee wenye huko kazi yao ni kubonga, kuna kazi yao ni kuexecute, kufanya.
Mm. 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 Mm.
Sasa uko kwa scenario gani? Uko kwa level gani? Uko kwa level ya kubanja, uko kwa level ya kuexecute?
Mm. Mhm.
Unafaa kujielewa.
Mhm. Yeah, ujijue pia.
And sasa kazi hizo ndo story zinakufikianga, unafeel hizo ndo una feel ujue bado haujajieka level ya kujisukuma.
Mm. And then you know what happens? Someone brings you such a story, and then pia we unaingia kwa hiyo industry, and then unashangaa, so if I make it, this is the same thing you're gonna say about me or what?
That's for sure.
You know? Lakini tena usiachilie vitu watu wanasema ati zikuwe zinakunini, zinakudrive ama ndizo zinakudefine.
Zifai kudrive. Yeah, kabisa.
You know? Speaking of driving, what drives you, manze?
Mi naweza sema like
In life, everything, this career, yeah.
mi naweza sema kitu inani drive ni mi nakimbizana na umaskini.
Mm-hmm.
Mi nasema like agenda yangu ni kuhakikisha at the end of the day, yeah, siwezi kaa chini hivi nilale njaa.
Manze. Mm.
At the end of the day siwezi mi na
Mm. Yani kuna ile life unataka kucreate pia. So ni tufukuze umaskini tu.
kabisa kabisa. Eh, hiyo ndo tunapigana nayo.
Mm. Financial freedom.
Yeah, for sure. Financial freedom is whatever everyone else is fighting for.
Mm-hmm.
No.
Uh-huh. And also,
Kama upigani na hiyo, mi sijui unafanya nini na life yako.
yeah. Okay. By the way, at the end of the day, kila mtu anataka pesa, kila mtu anataka kukuwa free from poverty, you know. Na si ati ile ya irredeemable poverty. Unajua kuna poverty ingine mtu anafukuza leo, kesho imerudi.
Hiyo ndo tuseme sahii tunang'ang'ana nayo ituondokee.
Aki, saa hii ndo hiyo ndo tunapambana nayo. Ile umaskini leo haiko, kesho inarudi.
Hiyo tunaomba isikue.
Yeah, we'll get there. You'll get there.
Yeah, for sure. For sure.
You'll get there also.
Yeah. Hadi wewe manzi. Lazima tunaomoka manzi.
Amen. Kuomoka ni lazima na tusiachane nyuma, si ndio?
Is a must. Yeah.
Mm. Wow. This is nice. Ha, there's something I was supposed to ask you, eh? Tell me, if not nini, what then?
If not music and videography.
Music, if not videography, what do you think you would be doing today?
Nilikuwa nifanye IT.
Ah, na familia yenu mnapenda vitu za IT? Eh?
Mi nilikuwa nisome IT, but like mi nikasema mi sitaki.
Mm.
Nilisare. Probably ningekuwa.
Oh, ulikata. Oh, you're supposed to go study that, then you said no. Oh, okay.
Yeah.
Mbona? You don't like IT? Na vile hiyo nini na wana pesa?
Cause iko like, but like your market iko saturated sana. Iko saturated, everyone is doing that.
Mm. No, let me tell you by the way, it's not everyone. Alafu usiwahi kosa kufanya kitu. Okay.
Okay, mi nikirudi.
Hiyo ishapita for you, but never usiwahi kosa kufanya kitu ati because everyone is doing it.
Ah, for sure, for sure. Like in a way, saa zingine nakanga naangalia.
Mm. You never know.
Obviously I think lazima
Mm.
nini nitamalizia hiyo course, but nataka nikifanya nikuwe nafanya na inailipia na kitu ingine yenye nafanya.
Mm-hmm.
Sasa kama whatever I'm trying to do sahi, I'll use this to open finances to finance nini masomo ya kuadvance in masomo ya design.
Mm. Mm.
Yeah.
So you'll go back And do that still.
Very soon, actually.
Wow, okay. We'll be here to support you, you know?
Mm-hmm.
Yeah, in all ways that we can. So I want to know what's your end game when it comes to your music career and also when it comes to your videography career. What's your end game?
My end game in music.
Mm-hmm.
In music, I think that's a very nice question. Mi sijaikaa chini naanza kufikiria an end game.
Mm-hmm.
But the funny thing is, like, as an artist, you have to understand, like, hakuna kitu ina lastingi forever. So kama ni music, unajipea span ya averagely 10 years. In 10 years, 10 years upige mboka yako yote in that kind of nini, in all things music, you see, you make sure you do as much in that period.
Uhit vizuri hizo 10 years. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Once that's over, now you concentrate on other avenues that you had created through music, you see.
Mm-hmm. Okay.
Probably you can start a record label such, but at the moment, I think musically, I'm not sure how I'm supposed.
Mm.
No, there wasn't an end goal.
Just put it, yeke tu vile iko.
I would say, like, in videography, I would say, like, my end goal.
Mm. So kwa music, you just want to do music and just that, like you don't want to open like a record label at some point.
I just, yeah. I think I might, but at the moment I see like the input required and the output that it might open haziambatani.
You don't want to sign people. Mm. Oh, okay.
You see, but in future, if it's a logical move in future, I'd probably do that.
Mm-hmm. Yeah, you will consider it.
Yeah, I'll consider it.
Okay. Na kwa mm-hmm.
But in videography, there's something crazy.
Mm-hmm.
I think ni kitu mi napenda sana.
Mm.
Kitu yenye nafanyanga, I wanna be doing, I wanna be, I have like, I've actually written stories, like movies and such.
Oh, for real.
Yes. Yeah.
Bring them. I want to act them.
But like, okay, I wanna start doing them, but not at the moment.
Mm-hmm.
My end goal is,
By the way, I love acting, so don't forget me when you start producing them.
yeah, for sure. Yeah, I wanna start telling stories, but like through movies, and that's the thing I'm going for.
Mm.
I wanna be doing
Okay. Hiyo ni content fiti.
sana sana.
Eh.
Ni kitu na feel inaweza do so much, na I think people are ready. Watu in Kenya wanapenda hizi stuff. Ni venye tu I think it's I've seen movies kibao sana, yeah.
Eh, sana by the way. Mm. Iko na audience.
I've seen movies on Netflix and such, and I think it's a space yenye watu waja saturate sana. Ni kitu yenye ukadrive unaweza make a statement of your own.
Yeah. If you create something unique enough and good enough, it's gonna sell, man.
Yeah. For sure.
Mm.
So I feel like, yeah, that's mainly my end goal. I wanna start a production company that will be doing stories and such.
Wow.
Yeah.
Amen to that. Utaifungua.
Very soon.
Very soon. One step at a
Yeah.